Sasa mwaka umeisha, nimeanza Januari na nimekuwa nikipita kwenye baadhi ya vituo vya polisi kwa kustukiza ili kujionea haya maelekezo ninayoyatoa mara kwa mara namna gani yanavyofanyiwa kazi. Sasa ninapokuwa nafuatilia, kuna mikoa na mikoa na mikoa ambako maelekezo haya yanabezwa, maelekezo haya na maagizo haya hayafanyiwi kazi, na feedback inayoipata ni kwamba maelekezo haya, maagizo haya hayafanyiwi kazi kwa sababu anayeyatoa ni mwanasiasa. Maneno ya mwanasiasa, anapita tu, sisi tupo, atatuacha, kaja atatuacha, tupo. Sasa baada ya kubaini hali hiyo, nikafanya tathmini kwa mikoa kuona ma-RPC wa mikoa gani ambao ni vinara wa kutotekeleza maagizo nayoyatoa ya kufyeka, kuchoma moto na kuteketeza vichaka vyote vinavyotengeneza mazingira ya rushwa kwa Watanzania. Nikajiridhisha kwamba lazima kwenye mkoa niliouona huu ndio kinara na huu unaofuata, na ili kutuma salamu kwa ma-RPC wa mikoa mingine kwamba mimi sio mwanasiasa, mimi siasa yangu naifanya Mwibara, nje ya mipaka ya Mwibara. Kangi Lugola sio mwanasiasa. Kangi Lugola ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi aliyeaminiwa na Dr. John Pombe Magufuli. Ni Kangi Lugola aliyemwahidi Dr. John Pombe Magufuli kwamba hatamwangusha. Sasa nimeamua kula vichwa vya vinara wawili, na vichwa vya vinara wawili ambao wanahusika kwenye kutoheshimu na kutekeleza maagizo nayoyatoa. Kinara wa kwanza ni RPC wa mkoa wa kipolisi wa Ilala ambaye anaitwa Salumu Hamduni. Kichwa chake kinaliwa huyo. Kinara wa pili ni RPC wa mkoa wa kipolisi wa Temeke, anaitwa Emmanuel Lukula. Kichwa chake kinatafunwa. Na kwa maana hiyo, mimi waziri wa mambo ya ndani ya nchi nimetengua uteuzi wa ma-RPC hao wawili kwa kushindwa ama kukaidi kutekeleza maagizo na kusimamia askari katika kupambana na rushwa ndani ya jeshi la polisi. Na kutokana na hali hiyo, na hizo salamu ziwafikie makamanda wote wa polisi wa mikoa, ma OCD, ma RCO, ma RTO na viongozi wengine, kwamba serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, rais ambaye aliwaahidi wa Tanzania kupambana na rushwa kwa nguvu zake zote, lazima tupambane na rushwa. Na wale viongozi ambao hawako tayari kumsaidia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kupambana na rushwa na hivyo siku ya siku kutekeleza ilani hii ya CCM, hao lazima wakae pembeni. Hao ni sawa Na abiria ambao anayecheki tiketi za abiria kwenye basi anakukuta wewe hujalipa nauli, wewe sio abiria halali, lazima kuteremsha. Hao nimewateremsha. Lakini pia Mheshimiwa Rais aliwaahidi wa Tanzania kupambana na magendo, kupambana na madawa ya kulevya, lakini kumekuwa na baadhi ya askari ndani ya jeshi la polisi ambao wana support wafanyabiashara wa magendo na madawa ya kulevya, wanawasupport mpaka kufikia hatua hata ya kuwasindikiza, kuwapeleka mahali wanapokwenda, kuwakingia kifua wasikamatwe na askari wadogo. Lazima mimi waziri wa mambo ya ndani ya nchi nimsaidie mwenye nchi hii Dr. John Pombe Magufuli. Aliwaahidi wa Tanzania, lazima tumsaidie. Sasa kuna baadhi ya viongozi ambao askari wachache wazalendo wanapotupa taarifa za kuwepo kwa kukingiwa vifua wafanyabiashara ya magendo, mirungi, madawa kulevya, askari hao wanapobainika wanatiwa misukosuko na viongozi. Nitolee mfano mkoa wa Arusha. Juzi juzi hapa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi alifanya ziara mkoa wa Arusha. Akiwa Arusha alipata fursa ya kufanya mkutano na askari polisi mkoa wa Arusha. Katika mkutano ule aliwaomba askari wawe wazi, wawe huru, waeleze kero zao, lakini pia wamueleze mambo ambayo yanaleta shida katika utendaji wao wa kazi. Katika mkutano ule yuko askari mmoja ambaye mzalendo. Kwenye mkutano ule akamwambia naibu waziri kwamba kwa kuwa umetuomba tuwe wazi na tutaki majungu, Mheshimiwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, na kukabidhi hapa orodha ya baadhi ya askari wenzetu ambao wanajihusisha na mirungi, bangi, kusindikiza wafanyabiashara wakiingia kifua na wafanyabiashara wa magendo. Lakini siku chache hizi baada ya askari huyo kuwa amefanya uzalendo wake, kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha akawa ameamua kumwadhibu askari huyo ili kutuma salamu kwa ma-RPC wenye tabia hiyo ya Mheshimiwa Rais wa nchi hii Dr. John Pombe Magufuli. Anapambana na madawa ya kulevya, anapambana na magendo na biashara zote haramu. Wanajitokeza askari wazalendo, wanatoa taarifa tena mbele ya kikao, sio majungu ya pembeni, halafu askari anaadhibiwa. Na kwa kuwa jambo hili limetokea siku chache tu, tumepata tukio la dhahabu mjini Mwanza kusindikizwa na askari ili wasikamatwe na kupokea rushwa. Nimeona nianze kuchukua hatua.
Kwa viongozi kama hawa. Kwa hivyo mimi waziri wa mambo ya ndani ya nchi, kwa kitendo alichokifanya RPC wa mkoa wa Arusha ambaye anaitwa Ramadhani Ng'anzi, na yeye kichwa chake halali yangu kinatafunwa, nimetengua uteuzi wake. Lakini kumekuwa na malalamiko mengi kadha wa kadha kwenye kikosi cha usalama barabarani. Baadhi ya askari barabarani kule kuchukua rushwa, na wale madereva hasa wa mabasi wanapokataa kutoa rushwa wanaandamwa kweli kweli, kukamatwa, kubambikizwa makosa mpaka waufyate. Wasipoufyata wataendelea kupata shida. Lakini pia kwenye kikosi cha usalama barabarani kumekuwa na uonevu usio wa kawaida katika kushughulikia makosa ya vijana wa bodaboda. Na nimesoma ibara ya 4 hapa. Ibara ya 4 inazungumzia kwamba kuna tatizo la ajira. Na tatizo la ajira hili Mheshimiwa Rais alivyowaahidi wa Tanzania na kusimamia ilani hii utekelezaji wake, tatizo la ajira hasa kwa vijana. Vijana walio wengi wanajiajiri kwenye bodaboda, wengine wanakopa benki kwenye microfinance hizi wanakopa, SACCOS wanakopa, wengine wanaingia mkataba na wenye bodaboda wanafanya marejesho. Sasa vijana wa bodaboda hawa kwanza tunawataka wafuate sheria za usalama barabarani kama ambavyo magari yanafuata sheria za usalama barabarani, na kwamba bodaboda yeyote haruhusiwi kuvunja sheria ya usalama barabarani. Kwa hivyo nimekuwa nikielekeza kwamba bodaboda hawa kama wanavyokamatwa wenye magari, na wao watakamatwa kwa kuvunja sheria za usalama barabarani. Lakini baadhi ya askari wetu wa usalama barabarani, ukamataji wa bodaboda umekuwa ni wa kuwanyanyasa, kuwaonea. Wako wengine unaambiwa wanaenda nyumba kwa nyumba, wanasema hapa ndani kuna bodaboda, tunataka utuonyeshe bima na uonyeshe helmet. Sasa huu sio usalama majumbani, usalama barabarani. Wengine unaambiwa wanafuatwa, ana bodaboda yake yuko kwenye mnada au gulio, anachoma choma nyama pale, ghafla pikipiki yake inachukuliwa pale. Sasa unasema huu sasa ni usalama gulioni, mnadani au usalama barabarani? Wengine wanaviziwa maeneo ambayo si rafiki sana, wanakurupushwa, wanaanguka huko. Unakuta askari wa usalama barabarani naye anaanguka huko, purukushani. Purukushani, utafikiri wanapambana na Osama bin Laden. Lakini nikaelekeza kwamba hata huu mtindo huu bodaboda wamepaki mahara wanaita kijiwe, ghafla anajitokeza mtu ambaye amevaa kiraia na kuanza kuchukua bodaboda za watu pale. Majizi, majambazi, naye ametumia hiyo advantage. Anafika mahala askari wengine Hawafahamiki pale kwa bodaboda wote, nao wanachukua pikipiki, wanasema sisi askari, wanakusanya bodaboda, kumbe ni majizi, majambazi yanachukua bodaboda. Na ndio maana tunawavalisha nguo nyeupe askari wa usalama barabarani. Nimekataza aina hiyo ya ukamataji, watafute mbinu zingine mbadala. Lakini pia nikaelekeza kwamba bodaboda zimekuwa zikikamatwa na kupelekwa kwenye vituo vya polisi. Vituo vya polisi vimegeuka kuwa kama mapambo ya pikipiki. Nikaelekeza makundi matatu ya pikipiki bodaboda ndo ziwe kituoni, na kama bodaboda hiyo haiko kwenye kundi hilo isikamatwe na kuwekwa kituoni. Bodaboda ambayo imehusika kwenye tukio itakamatwa, itakuwa kituoni na ni kielelezo. Bodaboda ambayo itahusika kwenye ajali itakuwepo pale kituoni. Bodaboda ambayo imeokotwa mwenyewe hajulikani itakaa pale kituoni. Makundi matatu hayo. Lakini bodaboda ameenda mwendo kasi, tuna masuala ya faini, tena tunasema ndani ya siku 7, tuna masuala ya kuonya. Lakini unakuta bodaboda inachukuliwa, inawekwa kituoni, inakaa we bodaboda huyo anashindwa kurejesha. Saa ngapi atapambana na umaskini? Saa ngapi ajira kwa vijana zitapatikana? Hajavaa kofia, helmet. Unakamata bodaboda inakalishwa kituoni, miezi inaenda rudi, anazungushwa tu mazingira ya kuombwa rushwa. Lakini bado nikifanya ziara bado nakutana na malalamiko kama hayo. Lakini pia nikaelekeza kwamba askari wa usalama barabarani wamekuwa wakiwatoza faini wenye magari, madereva, kwa makosa ambayo hayapo kisheria, kwamba sheria inatambua ubovu wa gari. Kifungu cha 39 kinatambua ubovu wa gari, ni kosa moja tu. Kifungu cha 39 sheria ya usalama barabarani sura ya 168. Na kama kuna kanuni nyingine haiwezi kuvunja sheria mama. Nimewakataza kwamba hakuna kuorodhesha mlolongo wa kasoro za gari, sijui wepa haifanyi kazi, kosa breki hazikamati, kosa la pili, tairi vipara, kosa la tatu, bodi limechakaa, kosa la nne, taa haziwaki, kosa la tano, piga honi haipigi, kosa la sita, indicator washa haipeleki, kosa la saba, kioo kimechanika, kosa la nane, zima gari washa tena, halina selfu haliwaki, kosa la tisa. Tunaona na chini huku oili inamwagika, kosa la 10, 11, 12, 13, 14, 15. Wanapiga hesabu mara 30,000 malaki. Dereva unasemaje haya makosa? Haya, tutakuandikia kosa moja. Haya 14 yaliyobaki, haya pasu kwa pasu, 7 bwana mara 30,000. Fanya maarifa hayo 7 na kusamehe. Nimeshaelekeza kwamba yote hayo umeyabaini yanaonyesha ubovu wa gari, na ubovu wa gari kosa moja 30,000 gaga tayari tunakusanya maduhuli ya serikali. Lakini nafanya ziara, lakini taarifa nazipata bado wapo baadhi ya askari wa usalama barabarani wanaendelea. Sasa nikajiuliza, kikosi hiki kina kamanda anayekisimamia, kuna maratio, kwa nini? Kwa nini mambo haya yanaendelea?
Nikaunda baraza upya la usalama barabarani, wamejiunda kwenye mikoa. Sasa nimefanya mambo mawili. Moja, nimemwelekeza katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, mwelekeza jana aunde tume ambayo itapewa miezi 3 kuchunguza vitendo vya rushwa na mianya ya rushwa polisi, na emphasis kubwa kwenye kikosi cha usalama barabarani. Wakishaniletea hiyo taarifa itanipa fursa pia ya hatua za kuchukua. Lakini pia nimemwelekeza katibu mkuu kwamba huyu kamanda wa kikosi cha usalama barabarani ajitafakari, ajipime, ajitathmini kama anatosha kwenye nafasi hiyo, na nikisubiri taarifa ya tume.